Uongo.
Sisi tunajua Faisal ana uwezo na ana deserve a call for the national team.
Ukisema hivyo mwingine atasema sijui Kibabage ni muhimu.
Wacha bana, Faisal anatakiwa national team, acha.
Ukisema hivyo mwingine atasema sijui Kapombe ni muhimu, Shabalala ni muhimu.
Kwanza huyo Kibabage mimi mtaani kuna jina wanamuita huyo Kibabage huyo.
Msimpangie kocha.
Kama ilivyo ada duniani kote, unajua timu za taifa zikitangazwa zina lazima kutakuwa na mawazo mbadala tu.
Kabisa.
Fulani hayupo, huyo hayupo, sio nini. Mimi nimecite kitu kimoja tu kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambacho kwangu mimi kimevutia kidogo.
Ehe.
Pamoja na heshima nilokuwa nayo kwa mwalimu, mwalimu ndiye anayetengeneza mfumo wa namna gani wachezaji wa yani anataka nini kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo anachagua wachezaji ambao wanaendana na mechi. Yes.
Ndio.
Nimejaribu kuiona hiyo ni mechi ya do or die, kufa au kupona. Mechi tunaenda kucheza na Algeria. Tunahitaji kupata matokeo mazuri ya tushinde, basi ikiwezekana hata tupate sare ili tuje tuangalie mechi ya mwisho itakuwaje.
Ndio.
Na Niger nafikiri. Niger hawa waliopinduana pinduana.
Hawa wanapindua.
Sisi tutakuja kuhangaika nao huko. Sasa John Bocco amerudishwa kwenye timu. Ukiniuliza mimi nitasema sawa.
Ndio.
Mohamed Hussein hayupo, hayupo Shomari Kapombe ambao mwalimu tangu mwanzo hapo alivyoanza kuingia ingia alionyesha kama vile hawaelewi.
Haya.
Hata mwito wa pili Shomari hakuitwa, aliitwa Shabalala ambaye hakucheza pia, sio aliingia kipindi cha pili, sio kwa timu mechi tuliofungwa.
Hajamnogea.
Interest yangu ilienda moja kwa moja kwa mchezaji ambaye akina Madenge hawampendi kwa sasa, Faisal Salum Abdalla.
Nani?
Yeah.
Feitoto.
Yes, Feitoto.
Hajaitwa hapa.
Mzanzibari huyu kwenye kikosi kile hayumo.
Hichi ambacho kimechaguliwa hivi karibuni
Ah, kweli hayumo.
Kimechaguliwa hivi karibuni.
jana hivi.
Naona kuna Beno, Metacha.
Lakini kwenye kikosi chake cha kwanza kabisa mwalimu alimuita, na hapo Faisal alikuwa katikati ya dimbwi, hana timu.
Alikuwemo.
Yaani Yanga hayupo, sawa,
Yeah, kipindi kile.
Azam.
wala Azam hayupo.
Ndio.
Yuko anafanya mazoezi peke yake, alafu mwalimu akamuita kwenye national team.
Ndio.
Na mbaya zaidi akampa na mechi, na akadondoka.
Mwalimu huyu huyu.
Mwalimu huyu huyu na akadondoka dondoka tu pale kiwanjani. Ndio, si ni ukweli? Si ni ukweli? He was not fit.
Mimi hapo nakupendea jemedari.
Unajua,
Yaani jemedari ya upepesi.
Ana kona kona yani.
he was not fit. He was not fit.
Ehe.
Mechi ya kule aliingia, akababaisha babaisha kidogo, akaja mechi ya hapa, akadondoka dondoka.
Kadondo kadondoka.
Watu bwana huyu vipi? Sasa Faisal is fit.
Yeah.
Amerudi kwenye, amepata timu, amefanya mazoezi, amekwenda pre-season, na I can tell you amerudi kwenye ubora.
Ehe.
Mtu ukimwangalia, yani the difference kwamba hachezi timu ile aliyokuwa anacheza zamani, hachezi timu pinzani ya ile, hachezi Yanga, hachezi Simba ambazo ni timu za watu zinapendwa, marefa wanawapenda, hata viongozi wa TFF wa serikali wanawapenda. Anacheza Azam, timu ambayo unatakiwa utoe 100% kwenye kucheza.
Wanapendwa na watu wote.
Hizi timu zingine brother, kuna wakati yani hata ukimgusa tu Aucho refa anasema Aucho huyo usimguse. Ukimgusa tu Chama refa yuko upande wa Chama.
Ehe.
Lakini hizi timu zingine you have to work hard.
Ndio.
Niangalia mechi za kimashindano alizocheza Faisal, mbili amecheza kule Tanga, mbili hizi za hapa, mbili za ligi, mbili za yani za ile Confederations, mbili za ligi.
Ndio.
Ana mechi sita za kimashindano. He is totally fit.
Ndio.
Anaweza akakuofa chochote.
Yuko fit kalikiti.
Sawa. Kwanza umri mdogo, ukisema unatengeneza timu ya baadaye, Faisal ana fit.
Sure.
Ukisema anatengeneza timu ya sasa, Faisal ana fit.
Faisal ana fit.
Na bahati nzuri nyingine ndo top scorer. Ana goli 3 kwenye ligi. Ana hat-trick ya mapema. Yani ana deserve kila kitu. Kwa nini a deserve call ya national team?
Si wamechukuliwa hapo wa timu yake Sospeter Bajana na Abdul Suleiman.
Kiukweli hata mimi hainiingia akilini.
Sospeter Bajana.
Na Abdul Suleiman wa Azam FC wamechukuliwa.
No, ngoja nikwambie. Abdul Suleiman, Sospeter Bajana au wote wamerotate kwenye timu. Faisal hajarotate.
Okay.
Is a starter kwenye timu. Kachukuliwa Mkude kwenye timu ana rotate. You see that? Kwa kifupi, hatuna mtu anayecheza eneo la kiungo anamzidi Faisal Salum.
Ndio.
Faisal, yeah.
Hayupo.
Huo ni ukweli.
Achana na mambo mengine yote, si katoka Yanga anacheza Azam, si nini nini.
Tuende kwenye reality.
This young boy kwenye reality is the best midfielder we have in the country. Hakuna namna nyingine. Hatuwezi sasa kuacha wachezaji wetu wazuri kisa mwalimu kasema, mwalimu si Algeria, si ndoka wapi. This is our national team.
Tunasisitiza midfielder mwenye umri mdogo.
This is our national team.
Sasa mnataka kumpangia mwalimu?
Now, no, yes, well, ikibidi
Kuna wakati inabidi.
Yes.
Sio timu yake hii. Hii ni timu ya Watanzania, sio timu yake.
Kwa hiyo nyinyi mnataka atoke nani hapa kwenye hii list ili aingie yeye?
Anapaswa asitoke mtu wote, aingie Faisal.
Atoke mtu ajumuishe.
Yaani atoke nani ili Faisal awe zaidi yake?
Waliopo wana deserve, Faisal ana deserve.
Ajumuishwe.
Hatutaki atolewe mtu wote, awekwe Faisal kwenye timu.
Ah. Eh.
Kwani watu walikuwa wanamtaka Fili juzi hapo, walikuwa wanamtaka atoke mtu. Walikuwa wanamwambia tu mwalimu, wewe weka Fili, acha story.
Eh. Eh.
Sasa mwalimu kaangalia kwa vigezo vyake.
Ah.
Nataka nikwambie kitu baby mama na mwalimu.
Tueleze.
Yeye amekuja hapa, sisi tunatafuta kwenda AFCON.
Ndio.
Ndio.
Anapaswa kuambiwa kwamba sisi kabla ya yeye alitutafutia AFCON, tushakwenda AFCON mbili.
Ndio.
Ndio.
Na AFCON ya kwanza mwaka 80 tumekwenda na mwalimu Mtanzania.
Ndio.
Yaani ni hivi, sisi kweli mpira hatujui, lakini tunajua nani mzuri, nani mbaya kati yetu.
Nani? Wewe.